Ilikuwa furaha kubwa kwa wazazi, walimu na washikadau wa elimu eneo la Mugirango Kusini walipokutana kusherehekea shule ya msingi iliyotia fora kwenye michezo. Shule ya Otendo ilifanya vyema licha ya hali mbaya ya miundo msingi iliyoshuhudiwa shuleni humo.
Jumatatu katika shule ya msingi ya Otendo Comprehensive eneo la Mugirango Kusini, kaunti ya Kisii, mamia ya wenyeji wakiwemo walimu, wazazi na wanafunzi walifika hapa kusherehekea matokeo mazuri ya wanafunzi hawa ambao wanasomea katika mpaka wa kaunti ya Kisii na Migori. Shule hii ikiibuka miongoni mwa shule bora kwa masuala ya michezo wa kandanda ya kinadada eneo la Nyanza, ila licha ya kukumbana na changamoto tele.
I want to congratulate our gallant girls team for showing us a great improvement from last year to date. They have been able to move to the regional level, and we are proud of them. Now I want to call upon our local leaders and even the development partners to kindly focus on Otendo Primary School to improve the infrastructure.
Our team, the JS team, which has done us proud by carrying the spear of Kisii County Championship and then reaching the region. They have done us proud.
Lakini kando na ufanisi huo, shule hii inaonekana kusahaulika pakubwa. Wazazi waliohudhuria hafla hii wakitaka uongozi wa eneo hili na hata Wizara ya Elimu kuikumbuka. Jengo hili la chekechea na shule ya sekondari msingi tu ndiyo iko afadhali. Madarasa mengine hali ni kama hivi. Baadhi ya madarasa mara nyingi hugawanywa mara mbili kutumia jamvi kufanikisha masomo ya wanafunzi wa madarasa mawili kwa pamoja.
Ifai kuwa shule kama shule zingine. Hakuna shule yenye iko na mchanga na pamo na mchanga. Siku hizi hakuna shule, lakini hapa Otendo iko madarasa yenye amepamwa na mchanga. Vile tuko hapa Otendo hii, vile watoto walikuwa wanacheza, walikuwa wanawajia na magari mbalimbali, hakuna barabara inafika kwa shule.
I want to ask the well-wishers like the area MC, Mr. Shira, the area MP, Mr. Soro, and the county government, that's from through the governor, Mr. Simba Arati, and the Senate woman rep, that is Madam Donya Doto, to help the school because the ground we are praying is very slopey and having so many stones.
Kwa sasa wanatumai tu kwamba ipo siku hali hii itaboreshwa hapa ili kupiga jeki masomo ya wanafunzi hawa. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.